Katika wazungumzaji waliopita yupo aliyesema utulivu una gharama, na kwa kweli ili taasisi hii iende vizuri na tuweze kufanikiwa, tunahitaji utulivu kwa namna yoyote ile, na utulivu huanza moyoni kwa mtu. Moyo wa mwanadamu ni kichaka. Moyo wa mwanadamu ukiharibika, utulivu haupatikani. Na Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu anayependa amani, utulivu, kusikilizana, mashauriano na upendano miongoni mwa ndugu. Ili kila jambo liweze kwenda vizuri, lazima moyo wa mwanadamu utawaliwe na mawazo haya. Na huu ni ukweli. Hapa nikiuliza, naomba watu watano wajitokeze hapa mbele. Upo uwezekano wasijitokeze hata kama wapo. Naomba anayefahamu kwamba yeye ni imara sana kwa uchanganishi aje hapa mbele. Yule ambaye anaweza kamuumiza mtu asiyekuwa na hatia aje mbele. Yule ambaye huwa yuko spidi sana kutangaza uongo ajitokeze hapa mbele aje. Sasa si mnaona hakuna anayeweza kujitokeza kwa mambo hayo. Na kama hayo mtu hawezi kujitokeza hadharani, maana yake ni kwamba hakuna anayekubali kuwa hivyo, na moyo wake haupendi asomwe kwa mambo mabaya namna hiyo. Na ndivyo ilivyoandikwa kwenye maandiko. Ukienda kwenye Warumi 7:18 mpaka 20 utaikuta hiyo story. Anasema ndani ya moyo wangu halikai neno jema, kwa sababu natamani kutenda lililo jema, lakini lililo jema silitendi. Kumbe kama lililo jema natamani kulitenda, lakini najikuta nimetenda lililo la uovu, moyo wangu hauko sawa sawa. Sasa maombi yetu kama viongozi, ninaomba tushauriane kwa saburi, tuvumiliane, lakini mtu mzushi, na imeandikwa kwenye Tito 3 mstari wa 10, umuonye mara ya kwanza, akikataa muonye mara ya pili, akikaidi mkatae. Hatuwezi kuwa na chama tangu ngazi ya taifa mpaka mwisho kuwavumilia wazushi, haitakuwa sawa. Hata kama tunasema tuenende, tuvumiliane, tuwe na upole na mambo mengine, mtu mbaya umkatae, mtu muharibifu wa taasisi mkatae.